A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu zangu Waislamu, tunapatwa na mengi katika matatizo na dhiki za vifua na dhiki nyingine katika maisha yetu, na Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an katika Suratul Hijri aya 97 na aya 98, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wakun minas sajidin. Katika aya mbili hizi Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba kwa hakika tunayatambua fika namna gani unapata dhiki katika kifua chako kutokana na yale wanayoyasema watu juu yako, kama kukuzulia uongo, kukusema na haya na mengine. Tunajua unapata dhiki kiasi gani, lakini unapopata mitihani hii basi fasabbih bihamdi rabbik, basi msabbih na umhimidi Mola wako, wakun minas sajidin, na uwe miongoni mwa wenye kumsujudia Mola wako. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kuitilia mkazo aya mbili hizi akatwambia kalimatani khafifatani ala lisan, kwamba maneno mawili ni mepesi mno juu ya ulimi, khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, lakini ni mazito mno kwenye mizani ya Arrahman. Siku hiyo yaumul qiyama kutakuwa kuna mizani kama tulivyoambiwa. Habibatani ila Arrahman, maneno haya ni yenye kumpendeza Arrahman. Maneno gani? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wallahi ni maneno mepesi mno, mazito kwenye mizani kama alivyosema Rasulullah, lakini yenye kupendeza sana kwa Arrahman, lakini hata ulimini kuyatamka pia yanapendeza. Ni rahisi sana kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kwa hiyo ndugu yangu, unapopatwa na matatizo, watu wanakusema, watu wanakuzulia, una shida mbalimbali, kifua chako kimejaa dhiki, usigombane na mtu wala usimlilie mtu. Rudi kwa Mola wako, sema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Allah atuwafikishe katika kuitii kalamu yake tukufu ya Qur'an, lakini pia kuyatii maneno ya mtukufu wa daraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.